Watoto wa kike safi! Kina mama mpo? Kina baba oye! Naitwa Joyce Mgambi, ni afisa maendeleo ya jamii. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa Morogoro. Niseme machache tu. La kwanza kabisa ni washukuru sana sana waandaaji, kwa maana kwamba nimesema wameona umuhimu wa kuandaa hili jambo, kwani kuna mashirika mengi Morogoro, tuna mashirika 100 zaidi ya 150, lakini C-Sema imeona umuhimu wa kufanya jambo hili kutokana na umuhimu wa mtoto wa kike. Lakini nipende kuwapongeza dayosisi, kama ambavyo mmeona mashuhuda, kuna watoto wa kike mabinti mashujaa ambao wamewaokoa walipokuwa wanataka kutokomea kwenye ndoa za utotoni, lakini mpaka sasa wanakaribia kutimiza malengo yao. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wazazi wote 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 pamoja na walezi wa si tu mkoa wa Morogoro, Tanzania nzima. Wazazi na walezi wenzangu, tujizatiti katika kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kwa watoto wetu, kwani mtoto ana haki, lakini haki hizo anazipata kwa wazazi. Ana haki za msingi tano. Mtoto ana haki ya kuishi, ana haki ya kuendelezwa, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kulindwa, lakini pia ana haki ya kutobaguliwa kwa namna yoyote ile, akiwa mlemavu, akiwa mfupi, akiwa mweusi, akiwa mweupe, hasibaguliwe, apate haki yake kama watoto wengine. Kwa hiyo wazazi na walezi pamoja na wadau tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha haki za watoto zimepatikana. Lakini pia nitoe wito kwa watoto. Watoto mpo? Watoto nyinyi mna wajibu wa kufanya. Mna wajibu wa kufanya kwa sababu haki na wajibu ni vitu viwili ambavyo viko katika pande mbili za shilingi. Kwa hiyo wajibu wa mtoto unapotimizwa ndio haki yako inapatikana. Mtoto anakuwa na wajibu wa kuhudhuria masomo, kuwahi shule, hapo ndipo atapata ile haki ya kufanya nini? Ya kuendelezwa. Hatuwezi kukuendeleza kama utakuwa mtoro, hatuwezi kukuendeleza kama hutoenda shule, hutosikiza walimu, hutofuatilia masomo, hutowahi. Kwa hiyo haki na wajibu vinafuatana. Kwa hiyo naomba watoto muwe makini sana kwenye maelekezo mnayopewa na wazazi na walimu na walezi wa kiroho, mashehe, mapadri, wachungaji, tuwasikilize kwa makini sana ili tuepuke vishawishi. Lakini pia napenda kutoa wito, niwakumbushe sana sana watoto wote tuseme 116. 116. Hiyo ni namba ya bure, upige unapoona utata, unapoona kuna dalili za kubakwa, kuna dalili za kufanyiwa ukatili wa kupigwa, kuna dalili yoyote ambayo wewe unaiona kama sintofahamu, tafadhali piga hiyo namba. Napenda kutoa wito pia kwa mashirika mengine yaje mfano wa C-Sema, kwa maana kwamba imetoa mwanga, imetoa mwelekeo. Napenda kuwashukuru sana sana kwa fursa hii. Tunawakaribisha sana wadau wetu tena C-Sema, tunawakaribisha Baba Askofu, lakini pia mwisho kabisa na si kwa umuhimu, tunaomba sana viongozi wa dini msaidie serikali kama ambavyo mmeendelea kuisaidia katika juhudi za kutoa elimu katika makanisa na misikiti kwa waumini wetu, ili waweze kutimiza wajibu wao na kupambana na haya mawimbi ya hizi tabia hatarishi. Sio tu ukatili, lakini pia tuna wimbi la ndoa za jinsia moja ambalo linataka kuteketeza kabisa kizazi, ambapo sio mpango wa Mungu. Kwa sababu ndoa kama ndoa ina mpango wa kuendeleza kizazi, lakini nyinyi mnajua jinsi ambavyo tunataka kuteketea kwa ajili ya hilo jambo, na sisi tunajua tukiotumia ninyi na nyinyi mkitimiza wajibu wenu waumini watawasikiliza na hilo jambo litakwisha kabisa.